Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Jina langu Asha Haji, mwenzangu nikishirikiana naye Salim Othman, pamoja naye mkurugenzi idara ya maendeleo ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, na bila kumsahau mpiga picha wetu Ali Ame Hassan, ambapo yeye yuko kwa ajili basi ya kuzieneza zile kipindi hichi cha mazungumzo asubuhi katika Busati Online TV. Karibuni sana.
Wiki hii Asha, tunaenda wapi?
Tunakwenda katika dhana ya kuachana katika ndoa.
Sawa msikilizaji, una nafasi kubwa sana ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwenye 0772007347, 0772007347 au za kuingia online tu Busati Online TV, unaona kila kinachoendelea basi unakipata huko. Tuanzie hapo basi, dhana ya kuachana katika ndoa. Mwalimu Hassan, kumekucha.
Naam, asante sana. Haya, asante sana. Kwa kawaida wanandoa mara ya mwanzo hadi wakaoana, maana yake walikuwa wanapendana na pengine wameoana kwa gharama kubwa na watu wakafurahia vizuri na yes, na pengine watu wanafika stage mpaka kupata watoto wengi au pengine wiki tu au pengine washakuwa miaka mingi, lakini inafika stage ya kuachana.
Hii harusi za siku 7 hizi.
Kuachana ni hali ya wanandoa au watu ambao wapo katika uhusiano ulio rasmi na kuamua kusema kwamba bibi weye mimi basi, ama bwana wewe mimi niache. Na hata mwanamke akisema bwana wewe basi, maanake kuachana huko hatusemi kama wameachana, au sio? Mpaka mume, kwa mujibu wa sheria na mila nyingi, mume ni yeye ndio anatoa go ahead, bwana we bora tuachane, we nenda na mimi nende katika maisha yako. Pamoja na kwamba watu wanaachana kila siku zikenda, lakini kuachana sio jambo zuri, na sio jambo zuri kwa sababu lina madhara mengi kiroho na katika maisha yetu ya kawaida, na mambo mengi ya kijamii yanatokezea ama yalikuwa mabaya mabaya kutokana na watu kuachana kule. Lakini kuachana wakati mwingine kuna mazingira inakuwa ni suluhu ya changamoto nyingi ambazo tayari anazozipitia mtu, licha ya kuwa kuachana Mwenyezi Mungu amekataza, kwa maana si jambo, si kwamba amekataza in such, lakini sio jambo analolifurahia, na akasema kabisa watu wanaoachana bila sababu, mke ukasema mimi niache bila sababu na bila sababu mkaachana, manake harufu ya pepo kwa hamtaisikia. Ndio wanadini wanatuambia hivyo. Lakini ikibidi basi mtu anaachika au anaachwa, na wala si kwa sababu sisi binadamu wa leo tunaachana. Hapana. Hata Nabii Ibrahim, Wakristo wanamuita Abraham, alimwambia mwanawe Ismail, bwana mke huyu hichi kizingiti king'oa hichi, alitumia tunasema majazi, eh? Lugha ya kitu kikubwa hivi, kizingiti king'oa hichi, kwa maana yule mke alikuwa na changamoto zake, aachane naye. Kwa hiyo yako mazingira ambayo mtu anasema huyu bora basi mwenyewe au shindikizo la wazee au vinginevyo, lakini all in all kuachana sio jambo zuri. Na bahati mbaya au nzuri niseme, watu hawaachani tu drastically hafla. Kuachana ni process. Kuna hatua, Sheikh Salu, za watu mpaka wakiachana. Hatua ya mwanzo kwanza, hatua tu nasema ni hatua, kwa sababu hata ugomvi utapitia katika hatua, au sio?
Hatua ama ugomvi?
Lakini madhali kuachana, tunaanza moja kwa moja hatua ya migogoro, confrontation stage.
Sawa sawa.
Mtakuwa mnazozana mambo mengi, inaweza ikawa sababu za msingi, inaweza ikawa si sababu za msingi, lakini inafika wakati mtu anasema mimi basi tena ndoa hii
Lakini wapo wanaosema mie basi hakuna ugomvi wote.
inatokezea, na nitakujibu nikimaliza hizi stage. Unaelewa vizuri eh? Lakini sasa baada ya kusema kwamba bwana mimi bwana wewe basi niache, mpaka watu wakafika kuachana, sasa shetani anakaa pembeni, unaanza kufikiri. Unaweza ukawa una hasira kwa kipindi kile, chuki ukaeneza, lakini kadiri siku zinavyoenda unaanza kufikiria sasa. Na ndio maana kuna hekima kwa Waislamu, wanapoachana watu na wanawake wanatakiwa wabakie mle mle eda, kwa sababu hizo hizo, kwa sababu binadamu hana mabaya yote. Kwa the more mtakavyokaa zaidi ndivyo utakavyoona kwamba kitu fulani, huyu bwana nikiondoka humu nitakikosa. Kwa hiyo stage ya pili, denial stage, ni stage ya kukataa, kutokubaliana na lile jambo. Kwa kutokubaliana na lile jambo unaanza kukaa, ina maana kipindi chote nimekaa ndo kweli huyu kaniacha. Kila mtu anakuwa haamini, na inawezekana usingizi usiupate kabisa. Lakini inafika wakati mnagombana, unakuwa una machungu, una hasira. Kwa hiyo hasira sasa zinaondoka, unaanza kuona pengo la mwenzio.
Tushazoeana, ikija namwambia hivi, lakini leo sina mamlaka hayo, mke wangu ndo ananipikia, anifanyia, lakini ndo tushaachana. Sasa unaanza kufanya bargaining. Bargaining manake ni ile hali ya kubargain, kupatana, kutafuta suluhu, reconciliation au compromising. Unatafuta sasa makubaliano. Unaweza mwanamke moja kwa moja mmekwazana, kwambia mwangu nirejee, inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu anaona kaka kajishusha. Wanawake ni watu wa kujipandisha maskini. Kwa hiyo anaanza kutafuta tu ndugu zake, kaka yenu ndo kaniacha, mimi nishakuwa mbaya siku hizi, ana wanawake wazuri anawapenda, tena kaniacha bila sababu, hasemi huyu. Lakini lengo lake ni kutafuta kaka, mbona umemwacha hivi? Au anaweza kumtafuta mamka, mamko wangu nakupenda, lakini mbona ndo kishaniacha. Tafsiri si kwamba labda anataka kutoka pale, ni anatafuta chochoro ya.
Anatafuta chochoro
Na wengine hasa wale wasemaji anawambia sasa, najua mimi umeniacha, lakini watoto wangu naona watapata tabu, kama mwenyewe ushaamua apate tabu, haya mimi niache. Lakini lengo lake ni na wakati mwingine kuachwa, wanaachwa mpaka wanaume hawapewi talaka tu, sikutaki. Kwa naye pia kila mtu anafanya bargaining lakini bargaining ikishindwa, kwa maana kupatana, kutafuta suluhu ikishindwa, jua kuna mmoja atakuwa anaumia zaidi, na hapa ndio ataingia katika stage ya tunasema ile depression, mawazo, ndoa hii, huyu mwanamke nishamzoea, mwanamume nishamzoea, watoto nitakaa nao vipi? Mbona nampenda, mbona ndo mtu wangu wa mwanzo katika maisha? Na mmoja kagoma, mimi sitaki, sitaki, sitaki. Na mwingine inawezekana watu wanatakana, lakini kila mtu anataka muonyeshe mwenziwe tu. Sasa inaenda msongo na stage. Ukisikia kuna watu wanajiua, wanajinyonga, wanapata ugonjwa wa akili, ni stage hii ya depression. Kuwaza tu, kwa sababu anapata trauma juu ya mambo mbalimbali. Trauma maanake ni mambo yaliyopita unayafikiria, aidha mazuri au mabaya, kiasi ambacho wanakuumiza in a deep psychological level, katika level ya ndani ya moyo wako. Sasa baada ya pale, ikiwa mtu hajakubaliana na matokeo, atapata shida.
Kwamba ameachwa.
Yes, mawazo. Na mtu anapokuwa na depression, hali tatu zinamtokezea. Ubongo wa mwanadamu kisaikolojia unagaiwa sehemu tatu. Iko eneo ambalo linashughulika na cognitive ability, uwezo wa kiakili tu, emotional ability, uwezo wa hisia tu, and behavioral ability, na uwezo wa kitabia. Sasa ukiwa na msongo huo mkubwa wa mawazo, umeachwa, nini kinachofuatia sasa? Emotional, sehemu ya hisia inaathirika. Unakuwa una hasira sana, unakuwa una maumivu makali sana, unakuwa una huzuni sana. Lakini unapokuwa na huzuni na hasira, inakuja upande wa pili sasa. Upande wa pili, behavior, tabia. Utajikataa, utakuwa pengine mchafu zaidi, utasema sema ovyo, utalalalala ovyo, utakuwa huli vizuri, utakondeana na kadhalika. Na hatua ya tatu sasa, cognitive, akili nayo itaathirika. Itaathirika vipi? Utakuwa una wrong judgment, manake maamuzi yasiyo sahihi.
Sahihi.
Sasa hapo utajichoma moto, utakunywa sumu, utafanya chochote. Si mambo mazuri jamani kufanya hayo, lakini ndo tunaelimishana tu, au sio? Lakini vile vile wrong decision, maamuzi yako yanakuwa ovyo na hatimaye yanatokezea mambo mengi. Sasa ikifika wakati huu umepata msongo mkubwa wa mawazo, ukapata ushauri na saha, hii hali haitozidi na hutoathirika kiasi hicho. Utaingia katika hatua nyingine, coping level, coping stage, kukubaliana na matokeo. Ah, sawa bwana, huyu bwana ndo tushaachana, basi wache mimi nitafute maisha yangu na yeye atafute maisha yake, tusonge mbele, maisha yaende mbele, mimi nitapata mzuri zaidi yake, na mimi pengine ndo heri yangu wasa, pengine ndo utajipa moyo mpaka unafanya coping. Ndio maana nawaambia wanajamii, kuachana sio jambo la mchezo. Siku moja tu ile ambayo umesema kwamba nimemwacha, na pengine kidume kinajinata, mimi sishughuliki bwana, nimekuacha wewe nitaoa. Siku ile huyo muachaji huyo hata usingizi haupati, halali kabisa, sikwambia aloachwa. Kwa hiyo ni process ndefu kabisa, bwana Salum.
Asante. Kuna mengi yanakuja, lakini hebu tuendelee kidogo, afu tutakuja kudadavua mengine ndani hapo zaidi.
Kuna kitu nimekumbuka ulituuliza kuachwa vipi, ile swali lile tukakwambia baadaye.
La kuachwa
Ukaniambia bila, kuna mtu anaweza kutaka kuachwa bila sababu.
bila sababu.
Yes. Wako watu ambao wanakwambia bila sababu, lakini kiukweli wewe utaona bila sababu, kwa sababu utafikiria mimi mbona sijamfanya kitu huyu, lakini mwenyewe atakuwa ana sababu ya msingi. Wewe unaweza ukaona kaniacha huyu bila sababu. Sasa hii ipo, lakini na hapa tutahadhari sana. Mtu anapokuambia niache bila sababu, wewe mwanamume unaoambiwa kwamba umwache, fikiria, kwani huyu nimemkera nini? Kama umeoa mke wa pili kakwambia hivyo, jua ni sehemu ya wivu. Kaona message mara kwa mara za simu, jua sehemu ya wivu. Usikurupuke kabisa kumwacha.
Kuna mazingira ya kuacha.
Yes, yako mazingira ya kuacha baada ya kukujibu hili kwanza. Basi ikifika kwamba kadinda niache au nitakufanyia hichi, Na unamuona sasa, kuna siku kamata kisu, wakati mwingine anakutishia kutilia sumu, wakati mwingine kuna siku unaamka unamkuta mtu na maji ya moto.
Kakuvizia umelala usiku.
Manake huko sasa wewe mwanamume una vitu viwili, je, yeah? Au kukuaibisha mbele za watu. Unataka kulinda utu wako na heshima yako, unataka kuusevu moyo wako. Kuusevu moyo maanake kumridhia bibi kwa anachokifanya kwa sababu unampenda, lakini kulinda heshima maanake sasa si ishu ya kuacha Isa.
Kwa hiyo ukubali kutoa talaka kwa sababu unampenda kwa alivyosema.
Hapa sizungumzi kuacha hata siku moja. Ninachozungumza wewe mwenyewe sasa tafakari. Je, ni tayari mimi heshima yangu ivunjike, utu wangu uondoke na huyu kisha, kwa sababu huyu mama anatamani muache, au vyovyote itakavyokuwa na iwe akiniua, lakini mimi ndo nimempenda mwenyewe.
Kisa
Sasa fikiri madhara ya hilo, fikiri faida ya hilo. Ukiona hasara, madhara yako mengi, chukua uamuzi uliokuwa sahihi. Sisemi umwache. Ukiona kwamba faida ziko nyingi zaidi, tizama sehemu ya faida. Sisemi umwache. Wewe mwenyewe binadamu utizame mustakbali wako na ujue kwamba kuna maisha baada ya ndoa.
Kwa nini kauli zimekuwa, yani dada zetu wamekuwa wepesi kusema niache?
Hii inategemea. Wanawake nao wanapima maji. Unajua ile ya kujengea ile, wanapima maji.
Mamaje
Wako wanawake wanajua kabisa Bwana Salum hapa kwa kwetu kule tunasema hajigomo.
Hajigomo.
hajiwezi,
Wako wanawake wakati mwingine wanajua tunawategemea kama katika malezi ya watoto wetu, tunawategemea hali kadhalika katika maisha.
Au maisha
Wako wanawake kabisa wanajijua wao wazuri kabisa kabisa wazuri, na sisi baadhi ya watu tunapenda kusema tunasifu hasa, mimi bila ya wewe siwezi kuishi, wallahi mimi nitajua nikikosa wewe. Mwanamke ile inakuwa ni story kwake na anaweka kwenye, anatia kwenye Hansard zake.
anapima.
Lugha wakilishi wenzangu wanasikia Hansard kwenye kumbukumbu zao.
anaweka.
Sasa hii inapelekea sasa mtu kufanya vioja. Wakati mwingine anakuwa hakutaki kweli, umeelewa vizuri eh? Wakati mwingine anakuwa amechoka na vitimbi vya muda mrefu.
Lakini kwa nini tunachelewa ama tunagoma wakati mwingi kutoa talaka?
Yes, tunagoma kwa sababu talaka sio nzuri, na ukae ukijua.
Asante.
Napenda.
Na kwa kumalizia hapo hapo, wanaume tunakuwa wakati mwingine wazito kutoa talaka kwa sababu wanaume si watu emotional, si watu wanaongozwa na hisia.
Kwa hisia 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 hivi.
Na ndio maana mwanamume inawezekana mwanamke anasema maneno tele akanyamaza kimya. Unajua kwa nini? Wanawake wengi wanatuona si jeuri wakati wanatushambulia, shikwambia mtoto hivi wewe, kama tumenyamaza kimya kwamba si ni majeuri. Lakini mwanamume yuko tahadhari mno. Jambo la kwanza, ana hofu na maneno yake yatakayozungumza yasije kuleta madhara. Jambo la pili, mwanamume kwa wakati mmoja hawezi kufuatilia vitu vinne kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza akasema mambo zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Mwanamke ukimwambia, mwanamume unamwambia hili na hili na hili, ubongo wake umechakatwa kulipokea neno moja tu. Na ndio maana unaweza kumwambia nenda dukani nunulie hamira, ukifika huko nunulie hichi, nunulie hichi, nunulie hichi.
Hebu taratibu basi.
Anaweza kwambia sawa sawa, akifika kule bibi wewe sasa niambie.
Anaweza kusema hivyo.
Nakumbuka kitambaa tu nilichoniambia. Hivyo vingine vipi? Haujachakatwa ubongo wake kuchukua vitu. Hali kadhalika na unavyomwambia maneno, huku mwambia mtoto apelekwe hospitali, huku mtoto apelekwe hospitali, huku unataka sare, ananyamaza kimya na kulifikiria lile. Na ukimuona mwanamume ambaye mwanamke anasema anashambulia na akawa anajibizana jibizana ovyo ovyo, mwanamume ana changamoto ya afya ya akili. Na wanaongoza sampuli hizi wanaume watundikaji wa talaka, kwa sababu sampuli hii na wao pia wanakuwa very emotional, kwa maana ni watu wa hisia kuliko kufikiri zaidi, sawa sawa nao kina mama wenyewe. Kwa hiyo
Sawa.
Asante Maalim Hassan, tumekupata vizuri na bila shaka msikilizaji yuko makini huko.
yes, ndio
Hivi kwa upande wa wanawake wengine, mfano mtu ana mke mwenza anadiriki hata kumwambia mume amwache yule mke mwenziwe, akimwambia kwa nini hana majibu.
ndio hapa kunakuwa kuna sababu.
Kuna sababu ndio hasemi, lakini anajijua.
Yes. Wakati mwingine mwanamume ana wakati akioa, mke wangu mimi nimeoa lakini bado nakupenda, unanipenda ni kama unanipenda sana, muache yule. Kwa nini muache? Kwani mimi nakukosesha nini wewe? Niambie tu unachokosa humu ndani. Sasa inategemea na aina ya mwanamume. Mwanamume strong, kwa sababu kuoa ni ibada. Kama mwenye haki alizo nazo huyo wa mwanzo ndio wa pili ana haki zile zile. Kwa hiyo kwa ufupi uchekeche akili yako, lakini kwa kuambiwa tu na mkeo muache yule ukamwacha, manake hiyo ni adhabu na itakutafuna kuna siku. Sababu yawezekana umeambiwa muache, umemwacha, una watoto, watoto wanatangatanga, wanadhalilishwa na wanapata tabu. Dhima na jukumu utalibeba wewe. Unahisi namuogopa mke wangu, mke wangu siwezi, usioe tu mzee baba.
Shughuli kweli kweli.
Wanasema hapa ndio wame nini? Bendera uani. Amri kwa bibi. Hawachomoi. Kuna labda kila anayeacha maanake kuwa hapendi.
Hapana, si kila anayeacha kuwa hapendi. Kuna yes, kuna sample fulani ya baadhi ya watu naturally hawajiamini, yani anaishi na, kwa sababu tutazungumza wanaume sana, kwa sababu ndio wanaoacha wao, eh?
Wanasema unga umezidi maji unakuwa.
Wanahisi kwamba mimi naishi na huyu, lakini mwenyewe tu ana feel insecure kama hayuko katika usalama, either kutokana na wanakuwa ni watu wa kutuhumu sana, mkewe kumfikiria fikiria mambo mabaya mabaya sana, au wakati mwingine, na ndio hawa katika watu wanaotundika talaka, au wakati mwingine wao wenyewe tu sensitive, jambo dogo kwa wao linafanya jambo kubwa, jambo dogo tu. Anaweza kumwacha mtu kati ya chumvi tu, anaweza kumwacha mshoga yule amekwambia usizungumze naye, ndio talaka yako, jambo dogo kabisa. Kwa hiyo anaweza kumbe anaongozwa na hisia zake zaidi kuliko kutumia akili. Na wengi ukimwona mtu anaacha ovyo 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 bila sababu, watu wengi hao wana changamoto za afya ya akili. Narejea, wanaume wanaoacha acha ovyo wana changamoto ya afya ya akili, kwa sababu tabia hiyo haitoishia kuacha wake tu. Mchunguze anaishi vipi na majirani zake, utagundua ovyo. Mchunguze kazini anaishi vipi na watu ovyo. Mchunguze ndugu jamaa na marafiki katika familia, atakuwa haishi na ovyo. Ni tabia yake binafsi. Na katika watu wanaoumia zaidi, kwa sababu kuna grupu mbili la watu wanaacha acha ovyo. Kuna wahasharati, anaoa anaacha, amjue tu mtu yuko vipi, hawala hawaumii sana. Kuna watu wanaacha kwa sababu tu ya hasira na maumivu na nongwa, hawa ndo wanaumia sana. Huyu anaweza akampa mwanamke talaka tatu, nishakuacha talaka tatu, sawa, eda ishamaliza, nipe karatasi yangu nikaolewe kwengine, hatoi. Sasa wewe hutoi kwa nini ushamwacha?
Na huwezi tena kumrejea.
Naam. Kwa hiyo huyu manake kaacha, lakini bado vipi anapenda, au anaweza taka mtumia mtu muhalil. Waislamu muhalil tunafahamu, eh?
Yeah.
Na wasiokuwa Waislamu manake mtu umemwacha, akishakupewa talaka tatu manake huwezi kumwoa tena mpaka aolewe na mtu mwingine.
Muhalili.
Yeye ndio atatengeneza mishe mishe hiyo, au kumtafuta sole mwanamke, chukua pesa hizi, hemuolewa bwana, nisamehe tu, watoto tuwalee, lakini aliacha mwenyewe. Na wengine wanafika mbali zaidi, kisha muacha. Kwa hiyo mama anatafuta mtu mwingine, pengine anapelekwa kazini na kivespa hichi, atakuja yule mume wa zamani, vipi, mbona unampakia huyu? Simpakie vipi? Kwani mkeo huyu si ushamwacha huyu? Lakini tumezaa pamoja. Sasa mmezaa pamoja, mzigo si ushauacha? Kwa hiyo nakusudia kusema kwamba wako baadhi ya watu wanaacha kwa sababu tu ya emotional disorder, kihisia hawako sawa, lakini bado wanakuwa wanapenda sana.
Shughuli.
Na dalili yao utawajua tu, wanakuwa wanaweka chuki kubwa kwa wanawake walioacha, na hawa wepesi kususia hata huduma za watoto. Naona kule ustawi unamweza za huyu mtu mzigo bado anautaka, lakini ndo zimemaliza hapa, watoto hatoi huduma. Lengo anahisi akitoa huduma atamnufaisha yule mwanamke. Anataka kwamba nikishakumwacha akae aumie, anifikiri, ateseke, na emotional disorder hiyo.
Ateseke kama okay.
Mwalimu Hassan, huu baada ya kufanyika kwa mhalili wakawana tena, inaweza ikadumisha ndoa yao?
Wapi wapi, Ni tabia.
Mchezo tu.
Yani yeye mwenyewe yule mume awe tayari kupata counseling, aelekezwe. Na ubaya wa watu wao wanakuwa wajuaji. Huyo ukimpa aya za dini atakwambia mimi najua dini kuliko wewe. Wajuaji kabisa. We mtoto mdogo utaniambia nini wewe? We humjui. Kwa sababu ndo nakwambia they are mental disorder. Kiakili wanakuwa hawako sawa. Na nikisema kiakili si wagonjwa wa akili tahira, manake ndo ile kama ni personality disorder.
Oda.
Wengi hao wanakuwa ni mapara, wana ile changamoto ya paranoid personality disorder. Tushawahi kufafanua huko nyuma, Na madude mengine ya kiajabu kina maborderline, mabipolar, tushawahi kufafanua huko nyuma. Wengi wao wana changamoto za afya, lakini ndo tunarejea kule kule. Wako wale tunasema egocentric na ego decentronic. Egocentric unamwambia una tatizo, mimi niko sawa tu, labda wewe ndio mwingine, mimi mbona nafanya mambo yangu sawa. Lakini ego dysentonic unamwambia una tatizo kweli, nifanye nini sasa maalim ili nijirekebishe, hakadha. Naam.
Kuna tuangalie hawa wanaume, kuna wanaume maalum ambao wanaopenda kuacha?
Yes, wanaume tumetofautiana. Personality zetu zimetofautiana, tunaita personality trait, tumetofautiana. Wako wanaume wao wanajua kuoa tu, kuacha Utaenda mwenyewe kwa kadhi kuitafuta talaka.
Hawajui.
Never ever. Hawaachi. Anaweza kuwa hana huduma, anaweza kuwa hana, lakini ismu ya kitu kuacha watu hao ni no. Wapo hao. Na wengi wao wanajua kwamba na walopata watoto. Wanajua kwamba huyu namwacha simu, watoto wangu watapata tabu, hana huduma, lakini anajua madhali wako na mama yao, nimepata kida gani, hawaachi kiurahisi. Wapo hao. Wako sample nyingine wale emotional disorder, hawa wanaongoza na hawaachi voluntarily kwa kutaka kwamba nakupa talaka. Mara nyingi talaka zao zinakuwa kwa kutundika. Umeelewa vizuri eh? Lakini wako wengine wanaoa wake kwa kupewa na wazee wao. Sasa utaanzaje kumwacha mke huyu? Unaweza ukakosa radhi hivi hivi.
Si hanifai.
Kwa hakufai wewe, utapewa mikwala mizito shekhe. Kwa hiyo huyu kuachika inakuwa shida. Lakini wako wengine ismu ya neno kuacha, ukimtajia talaka,
Kwa hiyo wazee wasiwatafutie watoto wao wake wa kuoa.
ni mapendekezo yao tu. Kwani mimi nikikwambia nimetafutiwa utaamini?
Tuendelee.
Sijatafutiwa bana. Tayari eh? Kwa hiyo wako ambao wengine hao wakishaingia, achana na wale ambao wakorofi hachi. Naweza kuwa mkorofi lakini hachi. Wako ambao toka anazaliwa hakumbuki baba yake kumpa talaka mama yake, hakumbuki familia yake kuachana na mtu. Ismu ya neno kuacha yeye halijui. Na mara nyingi hao wanakuwa wako waaminifu, lakini kuna wazee fulani hao, sikiliza vizuri hao, mara nyingi hao wanakuwa na changamoto ile obsessive compulsive personal disorder. Ni watu wa wasiwasi wasiwasi. Hawa wana umakini uliopindukia Mwenyezi Mungu alivyowajalia, na wala si michipuko sana. Ni wavumilivu, mambo yao hawasemi, wanakaa nayo moyoni moyoni moyoni. Lakini sasa hata kuoa wanachelewa kuoa hawa, lakini akikupa chuma kimoja tu, akikuacha talaka moja tu, don't think kwamba kuna siku atarejea.
Imetoka hiyo.
Never ever. Na anaweza asioe tena katika maisha yake. Ni watu ambao majeraha yao wanakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wapo sample kama hizo.
Kwa upande wa pili, kwa wale wanawake mwingine na wao vile vile unakuta ameachika lakini hahitaji tena kuolewa.
Ndio. Yes, kwa sababu either ni trauma hiyo, eh? Trauma maana yake ni past experience, mambo yaliyopita yale, lakini yamemletea madhara sana. Inawezekana ndo mume wa mwanzo, lakini alikumbana na mambo ambayo asiyoyatarajia, na pengine swala lile lile lilimkuta mama yake, swala lile lile lilimkuta shoga yake. Ana lose confidence kwa wanaume wote, anapoteza imani, na huyu atasema mimi sitaki
Kuolewa.
Kuolewa tena.
wako wanatikisa kibiriti, lakini na kibiriti yenyewe hapa niwaambie tutikise kibiriti katika mambo mengine, kina mama mtikise hivyo, lakini kibiriti kisitikisike hicho kibiriti, maanake unakitikisa kibiriti ndani mle sio tatizo.
Sasa kibiriti kiko siku kitaroa au cha gesi hakiroi.
Unatikisa kibiriti katika hali ya kukiwasha, tena pana petroli, utaripuka mama. Hao ni watu selfish. Tukisema selfish sio muuza samaki shehe, wa binafsi. Tayari hawa watu wanakuwa ni wabinafsi, wanahisi au wana kitu tunasema egocentrism.
Kwamba hamwezi kuniacha mimi.
Ni watu ambao wabinafsi wanahisi kwamba wana upekee, lakini ukweli sampuli ya wanawake kama hao ni shida sana, kwa sababu ni dominant. Hawa ni Mrs. Right. Linawezekana kosa la bwana likabadilishwa, la bibi likabadilishwa likawa la bwana, lakini anasema hivyo vile vile inaonekana hawajui wanaume.
Bwana.
Siku atakao wafahamu atajua ajui.
Mwanamume anaona wanawake vurugu mechi na mwanamke anaona wanaume vurugu mechi. Hebu tuweke sawa hili.
Swala hilo liko ni dilema.
Huku na huku.
Si kweli kwamba wanaume ndio chanzo cha talaka, wala si kweli kuambia wanawake ni chanzo cha talaka, kwa sababu sisi tuna tabia mbalimbali, malezi mbalimbali.
Ndio.
Wako wanawake wao wanasema sasa niache, na ukimtizama pengine vyuo 8, 9, 10 kishaachwa, lakini wako wanaume vile vile wana tabia the same. Sasa kutizama kwenda moja kwa moja kuambia wanawake ndio chanzo, wanaume ndio chanzo, hiyo inakuwa hai make sense.
Sense. Sawa, turudi nikulisha nyuma kidogo. Kule kwenye afya ya akili kule. Naona kumenishtua kidogo. Inawezekana tunaishi katika ndoa lakini tuna matatizo hayo hatujijui.
Ndio.
Kuna uhusiano baina ya kuacha na changamoto ya afya ya akili?
Tena uhusiano mkubwa sana.
Ha?
Narejea, talaka hizi zilizokithiri wakati mwingine chanzo chake ni afya ya akili. Na nikisema changamoto ya afya ya akili wote wote, kwa sababu tukisema akili ina changamoto, maana yake nini?
Kwa mwanamke au mwanamume?
Akili yako inashindwa kutafakari vitu kwa kina. Akili yako inaweza kujidhibiti, inashindwa kujidhibiti wewe na hasira zako.
Akili yako inashindwa kutafakari hichi nifanye, hichi nisifanye. Sasa kama akili ikishindwa kufanya kazi kwa ufanisi katika maeneo yote ya hisia, ya tabia na kufikiri, manake wewe utatoa maamuzi mabaya. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine pengine kipato tu kikashuka, ukawa una hasira ndani, ukajikuta kwamba unamwacha mtu. Wakati mwingine hofu tu na wasiwasi, ile anxiety disorder, hofu tu na wasiwasi. Wakati mwingine ukamwona mtu anazungumza na mkeo au na mumeo, kuanzia toka siku hiyo ikawa ndo kesi, yule ndo mtu wako bwana, haiwezekani, jamani, yule si yule mtu wako bwana, ukalieka rohoni lile mpaka mkaachana. Kwa hiyo changamoto hizo zipo sana kabisa, au antisocial personal disorder, yani kufanya mambo yasiyoendana na maadili, ulevi, wakati mwingine matumizi ya pombe, wakati mwingine mambo ya prostitution, ukahaba, wakati mwingine mambo ya kiajabu ajabu. Hayo yote ni sehemu ya personal disorder, maana ni tabia ambazo zinakuwa si sahihi, na kama mtu atakuwa na tabia nazo haziko sahihi, maana vile vile na afya yake ya akili inaweza ikawa shida. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kutoa. Mfano, kuna mtu yeye anaweza akapata tunasema ile delusion, eh? Delusion manake ni imani ambayo si kweli, wewe unaiamini lakini sio kweli imani ile, na ziko nyingi. Lakini moja katika hiyo imani kwa ile tunasema grandiose delusion, kwamba mimi nimemuoa tu lakini hana lolote, mwanamke gani hana hadhi na mimi, hata kutoka hata. Sasa anayesema atajiona kama yuko sawa, lakini hii ni changamoto ya afya ya akili. Lakini vile vile unaweza ukawa na ile kutomwamini tu mtu wakati mwingine, au uko very sensitive, kitu kidogo tu mkali, mtu anaweza akasema kitu kidogo tu kakitafsiri kikubwa. Sasa hali hizi zote hazitokezei za kawaida. Na wenzangu, mtu anapojiona kwamba mimi mbona kila kati mwanamke unamtundukia talaka, mbona kila kati hana raha huyu, mbona mwanamke, manake tujitafakari na tupate ushauri na saha kwa mustakbal wa familia zetu. Na kibaya zaidi, asipokuwa mama vizuri na furaha na amani ya nafsi yake na kupata faraja kutoka kwa baba, tafsiri atawaathiri mpaka watoto wako. Kumbukeni kwamba nyinyi mpo nyinyi leo, lakini hawa watakuwa waume, watakuwa wake. Vile vile ulivyoenda na mama yake ndivyo vile vile mtoto atakavyokwenda na mustakabali wake wa maisha.
Mwalimu Hassan, kabla ya kuachana kuna mambo ya kuzingatia, hili linawezekana?
Naam, nikisema
Sasa mtu ana hasira anazingatia nini Mwalimu Hassan?
yes, yani kuachana sio jambo linalokuja hafla, eh? Kama ambavyo ninavyokuambia, kuachana kuna process, kuna hatua baada ya hatua. Kwa hiyo yes, kama tulivyosema.
Migogoro, vurugu, ngumi, teke.
Lakini sasa kabla hujaacha kuna maswali lazima ujiulize, mwanamke na mwanamme. Jitizame kwanza moyo wako na upendo wa yule unayetaka kumwacha, unampenda kiasi gani? Kwa sababu unaweza ukawa na hasira kwa sababu bwana, basi nenda, talaka tatu, si mke wangu. Lakini shekhe, ushajipima moyo wako? Usione watu wanakaa na wanagombana humu.
Siku unaenda kuparamia madirisha baadaye.
Kuna mambo, na kwa taarifa tu Sheikh Salum, kuna mambo katika ndoa watu wanafanyiana hayasemeki uzuri wake, lakini ukiwa na hasira, shetani anavyoupiga mwingi yote anaweka pembeni. Sasa ndugu yangu, mtu yule mshaachana sasa, eh? Na pengine limama yumo umo umo ndani eda, na kuna wengine maskini kipindi kile ndo ufanisi unaongezeka, piko hina wanja
Wapo Mwalimu Hassan. Hivi mpaka kuna watu leo wanaoacha wake zao wakawaacha ndani ya nyumba.
Ipo hiyo.
Wapo sana wakabaki ndani, wapo wachache sana. Mmegundua wanawake kuanzia miaka 20 mpaka 30 wakiachwa lazima wapige simu kwao na waje kuchukuliwa. Lakini wanawake ambao wako karibu sana na mama zao kuliko baba, hawakai, wameachwa, wanapiga simu, mama, huo mzigo wangu ushapewa huko, sasa atakuja kuchukuliwa.
Saa 8 za usiku wanaondoka.
Lakini na mara nyingi wanawake wajanja wanajua baba nikimwambia hili hatokubali.
Hapo hapo.
Kwa hiyo mshauri wake wa halmashauri yake ya akili ni mama wakati mwingine, na pengine mama akishapokea kesi nyingi, kwa hiyo inakuwa rahisi. Mshantoa.
Au mama
Kulikuwa kuna nukta muhimu naizungumza hapa, ilikuwa hii nukta gani?
au mama anaruka anasema, hilo bwana, rudi kwa baba yako, mimi sitii mkono huko.
Yes. Kwa turudi kiasili hapa, lazima mtu utizame kwa namna gani unavyompenda mwenzio, vinginevyo utaumia, utagonga madirisha, Vinginevyo utaumia, utajikuta unaatilika katika moyo wako, hali ya kuwa tayari unamtaka.
Kuna jamaa alipanga matofali kwa sababu dirisha lilikuwa juu. Alipanga matofali.
Kwa unaweza umemwacha mwenyewe ukaenda ukapiga simu saa 8 za usiku, vipi? Unasemaje bwana yeye saa 8 za usiku? Ah, nitakuulize tu watoto washakunywa chai.
Saa 8 za usiku.
Shekhe, saa 8 za usiku. Kwa hiyo huyu wanake anakuwa kwa vile. Kwa jambo la mwanzo ni hilo. Jambo la pili, utizame dependence syndrome, kwa namna gani unavyomtegemea mwanamke yule. Kiukweli kuna wanawake majembe sana. Anaamka asubuhi, anapika, anakushughulikia wewe, nguo zako na watoto na kila kitu. Yaani mwanamume hawezi kufanya hata kitu kimoja, hawezi kufanya ndani. Anatoa huduma, lakini mwanamke anamtegemea kwa kiasi kikubwa sana, hata mali zake, hata maarifa yake. Kwa hiyo hili nalo usipolizingatia ukasema potelea pote, mwache ende, itakuja kukuumiza.
Utaumia.
Utakwenda weye.
Jambo la tatu la kuzingatia, kwa namna gani umewekeza kwa mwanamke huyu. Inawezekana umetumia muda mwingi kumsomesha, inawezekana umetumia fedha nyingi kwao, inawezekana umefanya mambo mengi makubwa makubwa, na ukitizama sababu, si sababu ya kusalitiwa, ni sababu tu ya kitotototo tu, si ya msingi sana, si kwa sababu za kwa kawiyun kubwa. Hizo tuachane nazo kwa sababu tutakuja kuzungumzia mbele, lakini sababu nyingine fikiria hilo. Na jambo jingine, tizama sasa mustakbal wa watoto wako. Watizame watu wa nyumbani kwenu sasa. Nyumbani kuna mlezi nani? Hadija. Hadija ulezi hana. Nani? Maasha. Kwa kila ukitizama mlezi wa watoto wako humpati, lakini ukiwatizama watoto wako smart, safi, mama anajitahidi, na wewe bwana mkubwa unajitahidi, lakini sema na masema hapana, never. Kwa hapa mimi si. Kwa hiyo ni eneo lile la kuwekeza. Lakini wakati mwingine kuna investment mpaka ya uchumi, mmeshirikiana kujenga hichi, mmefanya hichi, mmefanya hichi, yote hayo uyatafakari. Na mwisho kabisa sasa utafakari hasara na faida. Je, huyu mimi ni mke wangu, huyu ni mume wangu, tutakapoachana na hasara gani? Nitakuwa mjane la mwanzo. Na wajane mkikaa ujane, mimi ujane siwezi, lakini nitarudi nyumbani na nyumbani hali ngumu, itakuwaje? Lakini bwana huyu mgonjwa, akishakuniacha tumetoka mbali, ana sukari, si ndio atapata tabu huyu? Hakadha. Yote hayo utizame, lakini pia utizame faida. Sawa. Na hapa tunasema ile level of dissatisfaction, kwa sababu si kwamba mara zote mtu anapotaka kuamua kuacha au kuachwa ana hatia. Kuna watu wanakumbana mambo makubwa humu. Kwa hiyo unaweza kupima vile vile, huyu mimi nimeoa, lakini mbona na uchumi wangu unaanguka kila siku, pesa zinachukuliwa kazini huku, migogoro, fitna katika familia yangu, mbona sina raha? Kwa hapa sisemi uache, tizama tu ile level, wapi ambapo nita lose, kwa maana nitapoteza, na wapi ambapo nitafaidi zaidi. Na ukiona hasara nyingi zaidi usiache, tafuta nasaha.
Wanasema wengine
Subiri Sheikh Salu, tafuta nasaha kwa wakubwa, wazazi wake, wewe mwenyewe. Moyo wa mwanadamu unabadilika, yani mpaka ukisema mimi naacha, maana yake tayari hapo ndo umegonga.
shafanya maamuzi.
Lakini kuacha iwe long process. Sheikh Salu, ndio lete vitu
Wanasema wengine wanasema wanawekeza mpaka kwenye mahaba.
sasa. Tena swali ndio ile ya mwanzo, eh? Yes, unawekeza manake katika mahaba makubwa
Yaani kuna mambo anasema hapa bila huyu mimi sitoboi,
haiendi.
Hapati wengine.
hiki mie sipati, kaekeza kwenye mahaba.
Na kwa taarifa zetu sasa, kuna wanawake maskini Mwenyezi Mungu amewajalia ni watundu mno katika ndoa zao, kimapishi, kimavazi na yasosemeka na mambo mengine na mambo mengine. Haya ndio ambayo yatakuja kupa trauma mwanamume ukikaa, kila ukikaa ukifikiri una du, pale nimepoteza. Na ubaya sasa, kata mti panda mti, unaacha eda inamaliza, chombo kinakuja kubebwa, wewe utasema peke yako.
Ndio utapokwenda daraja bovu kupanga matofali.
Kabla tumpe hongera mpiga picha wetu Sara ulipomuuliza Mwalimu Hassan kwamba kuna wanaume hivi sasa wana baada ya kuacha mke anakaa ndani, anabaki ndani.
Anabaki ndani.
Kwa hiyo mpiga picha yetu amelifanya hilo.
Atakuja kuwa shuhuda kuna siku hapa. Manake anaweza kuwa akakaa ndani.
Mpiga picha yetu alisha.
Kuna vitu watu wa dini wanapokuwa wanavisema sana, lakini yote kwa yote hongera sana.
Tumpe hongera.
Swali Mwalimu Hassan nataka nikuulize, lakini naomba swali hili wasikilizaji wetu isiwe tena kuna kitu kidogo ikawa tena ndo akasema tayari dalili ya ndoa inayoelekea kuachana. Tafadhalini wasikilizaji, msije mkachukua sababu ndogo tu ukasema itakuwa bwana Juma ndo dalili yenyewe anataka kuniacha. Hapana. Mwalimu Hassan yeye ni mchambuzi, atuchambulie hili kitaalamu tusikilize.
Yes.
Inawezekana wala sio sababu hiyo.
Haya, kuna dalili ambazo zikitokezea wanandoa wasipozi Rekebisha mapema. Manake anayefanya hafanyi hivi kwa kusema kwamba anafanya haya kwa sababu nataka nikuache. Ni dalili tu ambazo zikitokezea pasi na kuwa makini wanaofanyiana, basi inawezekana yanakaa kichwani mambo yale na kukaa kwa muda mrefu, yanaleta maumivu na hatimaye kutoa maamuzi mabaya. Jambo la mwanzo, vitimbi visivyomalizika ama vituko vya makusudi. Na nikisema vituko, manake mtu anafanya jambo, wakati mwingine unajiuliza, hivi huyu ana akili hata anafanya hivi?
Anaweza kuwa mke au mume.
Anaweza kawa mke au mume. Na yale ambayo unasema kwamba haya mimi siyataki, basi mtu ndo yale yale anayoyafanya tena kwa muda mrefu.
Maksud
Yes. Sasa mtu anaweza kuwa anamvumilia mwenziwe, lakini nafika wakati mwingine inakuwa shida. Hata wewe anayekuvumilia kuna siku atazungumza, hatakwambia uniache, atazungumza maneno mabaya, na wakati mwingine mtajibizana na mtafikia kuachana, au sio? Ndio maana watu wanaambiwa wakae kwa wema. Kwa hiyo ukiona vitimbi vya mara kwa mara hivi, basi hii inaweza ikawa ni dalili moja, kwa sababu hatusemi limetokezea tu watu wakaachana, lakini akiwa kwa muda mrefu inaweza ikawa shida. Pili, kutotaka suluhu. Wakati mwingine inaweza katokezea changamoto, wanandoa mmezozana, mme nini, basi ndio yaishe. Yaishe nini bwana? Kila kati wewe suluhu hutaki yaishe, mwenzio yeye ndo anakosa yeye tu, wewe huna kosa.
dogo kubwa,
Hii nayo inaweza ikawa kwa sababu itampelekea mtu mwanamke au mwanamume afeel, tunasema insecurity, kwamba mimi sipo katika usalama wa moyo wangu, wa hisia yangu, wa akili yangu, huyu mi sina maana ya kubaki humu. Na hatimaye inaweza ikawa changamoto ya watu kuingia katika masuala haya ya kwa. Hizo ni dalili. Dalili nyingine, excessive privacy. Excessive privacy maana yake ni usiri uliopindukia. Yaani na haya kwa kawaida si mwanzo watu wanakuwa wanaenda vizuri. Kwa mfano sababu ya mwanzo ile tulizungumza vitimbi, pengine mwanzo hakuwa na vitimbi hivi, au sio? Pengine mwanzo hakuwa msiri, mnakutana mnazo, lakini ule usiri umepindukia. Na pengine mtu anaweza akakuficha mambo yake, nitakuja kuambia tu, usiwe na wasiwasi, kawaida. Lakini haya mambo yangu hayakuhusu. Wewe unayatakia nini? Wewe una yako na mimi nina yangu, na tena kwa maneno makali. Na sijui kwa nini wanaume hatujui, Hatujui wenzetu maneno yanaumiza mno wanawake, na wanaumia zaidi kuambiwa na wapenzi wao.
au mnapishana mlangoni, lakini na wao wasemaji wazuri
Yes, ni wasemaji, lakini sasa hii itategemeana, kwa sababu hapa tunazungumza katika mazingira ya mke na mume.
na Mungu
Hata mume naye, tena mume ndo hatari zaidi akipewa maneno mabaya. Kitu cha mwanzo anafikiria huyu ananambia hivi, hata kama kosa lake, itakuwa huyu anamtumia, itakuwa na reaction ya mwanamume ni mbaya zaidi kuliko ya mwanamke.
itakuwa mwanamke
Kwa jambo jingine ni ile over excessive privacy, usiri uliopindukia juu ya mambo yao. Pengine anastahili kuambiwa, mume wangu umejenga mpaka pale, mimi basi hata kunambia. Pengine marafiki atawambia, dada zake atawambia, na hayo si wanaume tu, sasa wanawake pia wanafanya. Kwa hiyo hizi kinachompelekea mtu anajua huyu mimi hanipendi ndio maana anifanyia hivi. Kwa hiyo ule upendo unafanya nini? Unapotea. Jingine ni defamation, kumzungumza vibaya mwenzio na kumchafua. Tayari nyamu mjui tu ule mume wangu mie yule muhuni kama nini, mke wangu bwana nakana basi mmecho, umefahamu?
nakaa naye basi tu mimi
Hii nayo inaweza mtu akisikia akisikia akisikia, basi mume hajanikinai, anakuwa mnyonge na hatimaye chochote yuko tayari kutokezea defamation. Wakati mwingine maneno au tunasema miscommunication, mawasiliano yale mabaya, kila neno linalotoka, bullying. Bullying maana yake mtu kumdhihaki, mchafu, mbaya, nini, yale maneno mabaya mabaya. Wakati mwingine yelling, anazungumza kwa ukali kwa mwenziwe. Wakati mwingine abusive, matusi ya mama ya baba. Wakati mwingine hata hitting, hata kipigo, kumpiga mwenzio bila sababu. Haya yote maeneo haya tunasema inaweza ikawa ni dalili ya watu kwamba in hewani. Mzee Gogo anakwambia in hewani, eh? Tamu yoyote ngoma inaweza ika. Na moja, kutokwenda sambamba na hisia za mwenziwe. Mapenzi ni hisia. Mwenzio akiwa na furaha nayo ni furaha yako. Mwenzio akiwa na huzuni ni huzuni. Lakini ikafika kiwango ambacho mtu anahisi kwamba hakuna ile empathy, hisia za mwenzangu na zangu ziko sawa, hii nayo ni dalili, kwa sababu mwisho mtu kama ana hofu ya Mungu anaweza akajishukuria Mungu. Lakini pendo ambalo wanandoa wanaonekana huyu ana hisia na mwenziwe, huyu ana hisia na mwenziwe, hili ni gap, pengo. Na pengo hili anaweza akaliziba mtu mwingine kwa siri bila mume kujua, bila mke. Na hapa ndipo unapoanza usaliti katika ndoa. Kwa hiyo haya yote kama tutakuwa tunayashuhudia mara kwa mara yanajitokeza na kutotafuta dawa ya tatizo hili, hii inaweza kuchochea watu katika ndoa kuweza Kuachana.
Mimi niombe tu wasikilizaji, naomba hizi sababu zilizotajwa zote isiwe sababu ya chanzo na kutokezea hayo.
Yaani watu wafahamu.
Tafuteni namna ya kuyatengeneza ili mambo yaende. Hili swali nimeuliza si kwa uchokozi.
Sheikh Salum, hapa nitakwambia kitu hapo hapo.
Nimeuliza kwa wema tu.
Raha kwamba wanandoa hapa tunavyoelekeza tunawafahamisha kama wako darasani.
Sawa sawa.
Wafahamu kwamba si kwamba hizi unazomuona nazo bwana wako ndo hakutaki, anataka kukuacha.
Au mkeo.
It means kwamba tuchukue tahadhari na mambo madogo madogo huenda yakaathiri ndoa zetu.
Kama hakutaki anataka nini Maalim Hassan?
Naam.
Ikiwa hakutaki ndio tuseme kajenga kanini, hajakwambia kaka kimya.
Ikiwa hakutaki vipi? Hapana. Hiyo inaweza isiwezekane hakutaki.
Usifikirie kwamba hakutaki.
Lakini tu kama mwenzio mpenzi wako hatusikia vizuri, kwani mimi nina nini?
Kuna kauli wanasema nini? Dawa ya moto moto.
Hapana. Sio kama hakutaki. Sababu za kuachana tutakuja kufanya mbele huko. Lakini leo nataka tupite maeneo haya tu.
Hebu tuangalie katika huku kuachana kuna athari tupu ama kuna na faida?
Kuachana kuna hasara ambazo ni nyingi zaidi, lakini sisemi kuna faida. Watu saa 7 watataka waachwe huko. Lakini wakati mwingine kuachana kuna wakati mwingine kuna mazingatio. Nisiseme faida. Kusema faida sio hapa watu advantage. Unajua watu wakianza kujenga imani na wewe unachokuambia wanakiamini moja kwa moja, Na watu alhamdulillah wameanza kujenga imani kwetu. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kuzungumza nao. Kuachana wakati mwingine manake kuna ibra, kuna mafunzo inapotokeza, kwa sababu inawezekana wewe uliachwa, au sio? Pengine ulifanya kosa, kosa lile katika maisha yako liwe funzo, akitokezea mwingine usilifanye. Lakini kwa hiyo hiyo ni advantage kwako wewe. Lakini wakati mwingine uko katika ndoa, uko katika shida, dhiki, huna amani ya ndoa hiyo. Ikafika pengine Mwenyezi Mungu akasema basi bwana, ndoa ile ikavunjika. Pengine kuna mtu alikuwa hakujii wewe kwa sababu anajua una mume. Lakini kama kishajua sasa hivi pale nyumba ile haijakodiwa wala haina mmiliki, hapa ni kupata fursa mama huyu kuweza kuolewa tena.
Wanasema jimbo liko wazi.
Liko wazi. Lakini nyingine vile vile unapoachwa au kuachika ama kuachana, wakati mwingine si hasara tupu tu, wakati mwingine inakusaidia wewe kuwa dependent. Independent, mtu mwenye kujitegemea. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unamtegemea kitu kwa kila kitu, na masimulizi na matusi, lakini umetoka pale, pengine mwanamume yeye ndio anaofanyiwa hivyo, kwa sababu wako wanawake wenye uwezo, akasema basi bana, akaanza kujitegemea na maisha akainuka. Au mwanamke hivyo hivyo akaanza kujitegemea akainuka, akawa anajitegemea zaidi katika maisha. Lakini wakati mwingine kuna watu wanatishiwa mpaka vifo, nitakuua, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa ukiondoka pale, manake umejinusuru vizuri. Na kwa taarifa zetu, wakati mwingine kuna watu uchumi unaanguka mno
Migogoro ikianza
katika ndoa, uchumi unaanguka mno, lakini pale wanapong'atuka pale, naam, uchumi wao unakuwa yes, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wana gharama kubwa tofauti na uwezo wako shekhe.
Kwa nini? Kwa nini?
Watu wengine wana sanaa za wizi wizi za aina mbalimbali na kupanga na watu na vitu vingi.
Na maigizo mengi.
Tena wako hao wanawake, wako hao wanaume, utajikuta unadhoofika kabisa. Lakini unaweza kukumbana na mtu yeye ushirikina kupindukia kila siku kwa mganga. Basi mume wangu tukachinja huyo ng'ombe, unachinja ng'ombe. Mume wangu tutafute ng'ombe wawili, safari ilikuwa mmoja. Mume Sumbawanga, nimesikia kuna mzee fedha zote unazimaliza kwa uganga. Hatimaye unakuwa haba ama nthura. Kwa hiyo huna lolote unakuwa. Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa, sisemi kwamba watu waachwe, lakini binadamu ambaye alofika akasema kaachwa au mke katakata na kwa process ishafanyika, asipate unyonge wala asikate tamaa. Az-Zumar 53 inatuambia tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wote na ni mrehemevu pia. Ilitokezea tukio kama hilo, somebody alikuja hivyo hivyo, hataki aende kwa mama yake. Akamwambia hawa watoto wana haki kukaa kwa mama. Nikampa sheria zote zile za ustawi, kwa sababu maafisa wangu walishindwa kwa ile kesi na waliogopa, kwa sababu alikuwa kigogo huyu. Akatisha tisha sana. Wewe mtoto wako, akamwambia shekhe, niko katika sheria hapa, huyu atawaona watoto wake. Sasa nitapeleka salamu juu, mwambie nenda mbinguni brother, lakini hiyo watoto wataenda kwa mama yao. Na naam, tumewapeleka shamba, wamemuona vizuri na tukampa counseling vizuri, kwa sababu hata counseling hakuwa akiitaka. Basi watoto wameenda, wamemuona watoto wake, na ndio utaratibu sasa. Ikifika kipindi wanaenda maalum ustawi, tunamuongoza basi, kwa sababu hajui madhara yake. Lakini mtoto akikosa bondi ya baba na mama ni shida.
Sawa.
Hii inatokea kwamba kamwacha yule kwa kuhisi kwamba hatopata mtu, anasahau kwamba haso mtu ana Mungu, sio?
Akaona ana
Sawa, asante sana.
Yes.
Anasema ni kweli kuna ugomvi wa ndoa na ugomvi wa talaka bwana.
Ayuba huyu sijui yuko wapi akusema. Mwingine anasema salama, watudai talaka tunapodai tunarekisha ardhi sijui arshi haya, lakini kuna mambo wakati mwingine yanatufanya tuzidai talaka. Je, tukifanya hivi hatufanyi makosa? Na je, hatuna hali ya kufanya hivi? By Mama Huzaima Kulete Pemba. Nafikiri umemwelewa pale juu.
Yes, kudai talaka ukilizungumza spiritually, kiroho kabisa, maanake hutasikia hata kidogo harufu ya pepo siku ya Kiyama, kwa mujibu wa muongozo wa Mtume. Huyo ndio anatuambia hivyo, tena muttafaqun alayhi. Lakini hata katika maisha ya kawaida, kwani hujaona suluhu mpaka udai talaka? Hakuna suluhu. Na moja miongoni mwa madhara makubwa ambayo hizi talaka zinafurutu ada, watu hawapati ile pre-marriage counseling, ushauri nasaha kabla ndoa.
Sawa sawa.
Watu ndoa hizi wanaoana tu kienyeji yenyeji, hakuna yule watu imara wa kuzisimamia zile ndoa. Mama mama mama, na kitendo hichi cha kuwatelekeza wake na kuachia watoto wanawalea mpaka wanakuwa wakubwa, hata ikitokezea katika migogoro, utatuzi wanawake wanashindwa, hana ami, hana baba, hana mjomba, hana nani. Kwa hiyo ndoa, mama ndo mwozeshaji, anapangilia harusi yote, na yeye ndiyo ambaye anasimamia aachwe au asiachwe. Kwa hiyo ifike wakati tuzitengeneze ndoa zetu, tubezi hasa kama labda mama inawezekana pengine kamzaa mtoto hivi hivi au baba katelekeza, lakini ukoo uwe unakaa kamati maalum ya kuweza kutatua migogoro mbalimbali inayotokeza katika ndoa hii. Ndivyo wazee wetu walikuwa wakifanya. Sasa hivi kuna wataalamu wengi, wasomi na maprofesa na wajuaji mwingi, lakini kumbe mambo yako komsi komsamna lolote.
Lakini mambo ndo
Sana na zile personal disorder, ziko disorder nyingi ambazo mtu anakuwa hayuko sawa. Siku nitakuja kuzifafanua hiyo, kila mtu atajishtukizia na atacheka.
sawa. Wiki ijayo, muda umekwenda kweli.
Yes. Yes, wiki ijayo tutakuwa tuna mada sasa, tunatazama sababu za kuachana, lakini tunaitazama moja moja. Kwa eneo la mwanzo tunaloliangalia ni wivu tu. Vipi wivu unavyopelekea watu kuachana?
Itakayokuja mwanzo unaanza na wivu.
Wivu tu
Za kuachana.
Hapo sasa kuna wivu wanasema na kijivujivu.
vipi unapelekea talaka?
Kumbuka leo hii tumezungumzia dhana ya kuachana katika ndoa. Tulikuwa naye mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, bila kumsahau mpiga picha wetu Ali Ame Hassan maarufu Ali Shah. Mimi ni Asha Haji, mwenzangu Salum Othman.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.